Lakini nimeshaongea au nimeelezea ziko sampuli ya chuma ulete aina mbili. Kuna chuma ulete ambayo ameweza kukutegea katika biashara yako wewe, bimaana hana ulazima kuja kukuomba chenji, ila kila utakapofanya biashara pato lako fulani lazima liingie katika kile chungu, na anakuja kuchukua katika mazingira ya kichawi, bimaana usiku. Hakuna chuma ulete asiyekuwa mchawi. Chuma ulete ni uchawi. Hata ukienda kwa mganga akakutengenezea hii chuma ulete, mazingira yake atakayokupa wewe ni ya kichawi, kwa sababu unafanya kusafirisha pesa za mtu hali ya kuwa yeye hazioni. Kwa hiyo ni uchawi, bimaana ni mazingaombwe. Alafu kuna chuma ulete nyingine ambayo anakuja kukuomba chenchi au anakuja kununua bidhaa. Hii ni chuma ulete ambayo ndo imeshazoeleka sana, tofauti na chuma ulete zingine. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa ana kifungo cha chuma ulete, lakini leo nitazungumzia namna ya mtu ambavyo atakavyoweza kujinasua na tatizo la chuma ulete kwa yule anayechukuliwa pesa zake kimazingara kwa kuibiwa katika nini, katika draw yake ya pesa, anaomba change. Lakini somo lijalo nitakuja, au wakati mwingine nitakuja kuelezea namna ya mtu ambavyo atakavyoweza kujinasua na tatizo la chuma ulete kwa yule aliyefungwa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo leo napenda kuwaleteni hii darsa ambalo natumai mtalipenda na litakuwa na manufaa makubwa sana katika biashara yako na katika mambo yako kiujumla. Dawa zenyewe inatakiwa utafute dawa sampuli hii ambayo mimi nitakazokuwa nimezitaja hapa. Kama una karatasi au kama unaweza kuhifadhi basi zihifadhi na ufatize jinsi ambavyo mimi nitakavyokuelekeza, ama hakika na kuthibitishia kwamba chuma ulete kwa kweli itakuwa ni koma, itakuwa ni kikomo na itakuwa ni mwisho. Dawa ya kwanza, kuna dawa moja inaitwa Ndulele. Nadhani tunaifahamu, baadhi ya watu tunaifahamu hii dawa inaitwa Ndulele au Ndulandula au Ntulantula au nyanya pori. Kuna Ndulele jina lingine, au Ndulandula au Ntulantula au nyanya pori, na kuna jina lingine ambalo lipo pia katika kabila fulani huwa nalitumia, nimelisahau. Hii dawa tafuta mizizi yake. Hii dawa hii tafuta mizizi yake, nenda kaichimbe mizizi yake. Ila mizizi yake sharti lake utakapokuwa umeenda kuichimba, uhakikishe sasa utakapoenda kuichimba mizizi yake iwe ni mida ya usiku, yani jua tayari limeshakuwa limeshazama. Usiende kuichimba ukiwa ni mchana, nenda kaichimbe usiku. Kwa pita pita zako ukitazama ule mti, kumbe ni hapa, basi jioni yake ufatie ule mti katika mida ya usiku, na ukishafika katika ule mti tia nia yako, ushike ule mti, kisha tia nia yako kwa manuizi maalum kwamba nini unachotaka kwenda kuufanzia huo mti, kwa sababu kuna somo lingine nitakuja kuwapeni faida ya mtu kwenda kuchukua mti kwa manuizi, kwa sababu ama hakika mti ni kiumbe. Sasa usichukue ule mti kama vile labda unachukua si kitu gani. Kila utakachokiona katika macho yako wewe ni kiumbe, ni Mungu amekiumba. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mti nao ni kiumbe, na katika kiumbe ule huwezi kuchukua tu kama vile unachukua kitu gani. Kwa hiyo fika unatia nia yako, umeushika nini unachotaka kwenda kufanzia, kwa sababu ule mti ni mti mzito na ni mkubwa na unafanya mambo mengi sana kama ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo chimba mzizi wake, lakini huo mti uhakikishe sasa uwe una nini? Uhakikishe uwe una nyanya, yani uwe una matunda yake. Usiuchimbe mzizi alafu ule mti ukawa hauna manyanya, hauna nyanya. Kwa hiyo chimba mzizi, baada ya kuchimba mzizi basi chukua pamoja na nyanya zake, ila nyanya zake hizo zisipungue nyanya 7. Chimba mzizi, na huo mzizi utakaopata au hiyo mizizi utakayopata, chukua na nyanya. Chukua na nyanya zake. Ukishachukua na nyanya zake, basi uchukue vyote viwili, mizizi pamoja na nyanya. Rudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani, usiingize ndani. Sharti hilo kwa usiku huo usiingize ndani, ihakikishe kwamba unaiweka nje, ilale nje. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, nenda kachukue au katafute mkaa uliotumika katika kupikia sehemu ya kilioni, yani sehemu ya msiba. Tafuta mkaa uliobaki baada ya watu kufanya mapishi katika mahala ambapo kumefiwa mtu, yani kuna msiba au kuna kilio. Ule mkaa uliotumika pale, basi uchukue mkaa mchache tu. Chukua mkaa mchache tu. Baada ya hapo, tafuta pesa ya mtu ambaye unatakiwa wewe umuombe. Tafuta pesa ya mtu wewe ambaye unatakiwa umuombe, yani nenda kwa mtu muombe kwa makusudi pesa yake. Naomba shilingi 1000. Sio baya, kwa sababu unaenda kujitengenezea mazingira yawe kuzuia kitu fulani. Kwa hiyo sio baya.
Na sio kwamba unavyomwomba vile pesa basi labda yule atadhurika, hadhuriki kitu cha aina yote, isipokuwa hii ni mifumo ya dawa. Haya ni mambo ya kienyeji jamani. Kwa hiyo msione labda kuna ushirikina, kuna kitu gani, hapana. Kwa hiyo nenda kwa mtu mwambie sasa, mwambie naomba pesa, yani muombe pesa kama ni shilingi 1000, 2000, shilingi ngapi, ila sharti lake asiwe ni ndugu yako wa ndani. Yani kama ni jamaa, rafiki, jirani sawa, ila asiwe ni ndugu yako. Yani usimwombe baba, usimwombe mama, wala usimwombe mtoto. Usimwombe baba wala mama wala nani. Chukua hiyo pesa. Baada ya kuchukua hiyo pesa, hivi ni kifaa cha ngapi? Kifaa cha pili. Kifaa cha hichi ni kifaa cha tatu. Sawa? Kifaa cha kwanza ni dawa ambayo ni ndurandura. Kifaa cha pili ni mkaa uliobaki katika eneo la kilio, mkaa uliobaki eneo la msiba, na pesa ya mtu ambaye anatakiwa umuombe. Kifaa kingine ambacho kinachofuata ni kitambaa cheusi cha kuokota. Bimaana usiende katika sehemu za washonaji, tembea tembea, ukipata kifaa cheusi, yani kitambaa cheusi ambacho kimetupwa, basi kiokote kitambaa hicho. Sio lazima kiwe kikubwa sana, kiwe hata ni yani theluthi ya robo, yani kiwe kidogo sana tu, yani kiasi ambacho hata mkononi unakishika tu vizuri. Vile vile tafuta na dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi. Hii ni dawa ambayo inafahamika sana katika mikoa ya Pwani. Kwa hiyo tafuta vitu hivi. Kitu cha kwanza nimesema tafuta ndulandula au ndulele au ntulantula au nyanyapori. Mzizi wake uchimbe usiku pamoja na nyanya, chukua vyote viwili na utakapofika nyumbani weka maeneo ya nje, usiingize ndani. Kifaa cha pili, mkaa uliobaki katika eneo la msiba walopikia, basi ule mkaa uchukue. Kifaa cha tatu, pesa ulioomba kwa mtu. Pesa ulioomba kwa mtu. Kifaa cha nne, kitambaa cheusi cha kuokota. Alafu kifaa cha tano ni kisaka uchawi ambayo ni dawa ya unga, hii utaikuta. Kwa hivi vitu vitano vihakikishe kwamba umevipata vyote. Matumizi yake yakoje sasa ili wewe uweze kuzuilika na tatizo la chuma ulete? Utakapopata ndulele na nyanya pori, nyanya pori hizi usichanganya kwa pamoja, hizi mbili ziunguze. Yani hivi sasa viunguze mizizi pamoja na ndulandula, mizizi ya ndulandula na nyanya yake, basi ziunguze vipatikanike vitu kama vyeusi hivi. Viunguze kwenye chungu, ukishaunguza kwenye chungu usage, utapata unga mweusi. Viunguze kwenye chungu alafu kisha uvisage, utapata unga mweusi. Sasa hii unga uchanganye pamoja na mkaa uliobaki kilioni. Changanya na mkaa uliobaki sehemu za yani sehemu ya kilioni au sehemu ya msiba. Vile vile pia changanye na, yani fungia sasa ndani ya pesa uliyoomba kwa mtu. Yani ile pesa ambayo ni noti ifungie ndani yake sasa, kama iwe kama azima. Alafu pia uchukue na kisaka uchawi uchanganye pamoja, alafu na kitambaa cheusi cha kuokota ufungie juu yake na uzi mweusi iwe kama hirizi au azima. Sasa hichi wewe kama una biashara yako basi nenda kaikizike sehemu ambapo umeweza kuweka biashara yako kwa ajili ya kuzuia chuma ulete, au nenda kaweke katika biashara ambayo ni ya draw, ila uhakikishe kila baada ya wiki unafusha udi, yani ile azima ya uhirizi unaifusha udi kwa ajili ya kuzuia chuma ulete. Hiyo azima yako au hirizi yako ihifadhi katika sehemu ambayo ni ya biashara, kama ni kuzika au kuweka katika sehemu ambapo kuna draw ya pesa. Kuweka katika draw ya pesa au katika sehemu ambapo unahifadhia mauzo yako ya kila siku. Ama hakika na kuthibitishia, hutaona tena chuma ulete ikikusumbua. Hii ni dawa kiboko ambayo mimi mwenyewe naweza kuitengeneza na ninaitumia, na nimekupa faida leo, nimekuletea kama zawadi kwa sababu naona kama wengi tunahangaika na tatizo hili la chuma ulete, wengi tunasumbuka na tatizo hili la chuma ulete. Kwa hiyo nimekupendelea ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe jamaa yangu, wewe rafiki yangu, saidika na hili swala katika tatizo la chuma ulete. Sina mengi zaidi ya hapa jamani. Naona kwa leo naomba niishie hapa. Ni wako Maalim Kombo, ila nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zetu ili ziweze kufika kwa watu mbalimbali waweze kunufaika na darasa zetu tunazozitoa hapa kila siku, na mwalike na mwenzio aweze kuja kuona, kujifunza mambo mbalimbali katika kurasa yetu hii. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.